Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Kama kawaida, Chelsea tumeendelea kula vyuma. Chelsea mechi mbovu tunazozipata, kuna kamgomo baridi kwa wale wachezaji wakongwe ambao wanapigwa benchi. Mfano mkubwa Jorginho. Haiwezekani wachezaji hawa hawa wacheze kipindi cha Lampard, Lampard afukuzwe kwamba mbovu. Wacheze kipindi cha Tuchel, Tuchel afukuzwe kwamba ni mbovu. Wacheze kipindi cha Graham Potter, Graham Potter afukuzwe kwamba ni mbovu. Haiwezekani. Lazima wachezaji wako responsible. Na hapa ndipo nilipokuwa na wasifu Arsenal, Spurs pamoja na Manchester United. Dele Alli alienda vita na Conte. Bodi ya Spurs ikamsupport Conte, Dele Alli wakatimua. Arteta alienda bifu na Aubameyang. Bodi ya Arsenal ikamsupport Arteta, Aubameyang wakatimua. Manchester United, Ten Hag alienda bifu na Cristiano Ronaldo. Bodi ikamsupport Ten Hag, Ronaldo akatimuliwa. Kwa hiyo Chelsea pia hawa wakina Jorginho hawa ambao hawana namba, kuna kamgomo baridi wanakileta ndani ya timu. Hata ukiangalia mpira anaocheza ni wa kipumbavu. Sasa tukimtimua Graham Potter tukawaacha wachezaji kuwa na nguvu kama hizi, Chelsea itarudi katika mzunguko ule ule ambao ameuzunguka kwa miaka mingi sana. Wachezaji kugoma, solution kufukuza kocha. Ni kipindi ambacho bodi ya Chelsea inatakiwa kusimama na Graham Potter. Graham Potter anaweza asiwe kocha mzuri, lakini atatusogeza kwa upande mmoja au mwingine. Lazima tumsapoti Graham Potter. Wachezaji wote hawa ambao ni wakongwe, ambao wanajihisi wao ndio wenye timu, ambao wanapigwa benchi sasa hivi, ni kipindi cha kutimuliwa wote. Iundwe Chelsea mpya yenye watoto wadogo ambao watamfuatisha Graham Potter kwa kila jambo atakalowaagiza. Topic ya pili, nataka niwaeleze pointi kuu mbili kwa nini Graham Potter hatofukuzwa leo wala kesho. Pointi ya kwanza, nguvu ambayo Todd Boehly aliitumia kumtoa Graham Potter Brighton kuja Chelsea ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana mnaona kwamba walikaa kwenye maongezi marefu ndio Graham Potter akaiacha Brighton kuja Chelsea, kwa sababu anajua Chelsea ina tabia ya kufukuza. Hawezi kuacha tonge lake Brighton akaja timu ambayo anajua atafukuzwa. Ndio maana ili kupewa usalama wa ajira yake akasainishwa mkataba ambao kwa mwaka analipwa paundi milioni 10. Akasaini miaka 6 ambapo ni sawasawa na paundi milioni 60. Bado tena Chelsea ikatumia nguvu nyingi kuihamisha bodi ya Brighton kuja Chelsea. Wale wachezaji wa scout, wachezaji wa viungo, wachezaji wa technical wa kumsaidia Graham Potter. Tumechukua wachezaji zaidi ya watatu kwenye bodi ya Brighton kuwaleta Chelsea. Sasa hatuwezi kutumia nguvu nyingi kiasi hiko alafu kocha akae miezi 6 atimuliwe. Na pointi ya mwisho ni kwamba kuna tofauti kati ya strengthening na building, kuimarisha na kujenga. Kuimarisha kikosi manake ni kwamba unatafuta yale madhaifu katika kikosi, unasajili wachezaji kufunika. Mfano, Chelsea tuna madhaifu katika kiungo, tulitakiwa tusajili kiungo. Tuna madhaifu katika beki wa kulia, backup ya Reece James, tulitakiwa tusajili beki wa kulia. Lakini dirisha kubwa jumlisha dirisha dogo, mpaka sasa hivi hatujamfuata beki wa kulia wala kiungo. Maana yake nini? Hatuimarishi kikosi, tunajenga kikosi. Todd Boehly amesajili wachezaji wengi ambao wanaweza wakafiti first 11 nzima, kwa sababu anajenga timu, anaanzia kwenye msingi, haangalii kufunika mashimo, anaanza chini, kipa, beki wa katikati, sasa hivi ameenda kwenye ushambuliaji, atarudi tu kwenye kiungo, atarudi kwenye beki wa kulia, kutegemea na structure ambao ameitengeneza kwenye usajili. Kwa hiyo msisikitike kuona tukashindwa kusajili kiungo. Msisikitike ukiona tukashindwa kusajili beki wa kulia mbadala wa nani? Wa Reece James. Jueni kwamba timu inajengwa kwa ujumla, muda wake utafika tu na tutasajili. Sasa unavyokuwa unajenga timu, lazima uwe na kocha mmoja ambaye wote mnafanana vision, mnafanana maono.
Hizo ndio pointi mbili ambazo naamini zitamfanya Graham Potter hakae hata msimu mwingine mbele. Na mimi niwape ushauri mashabiki wa Chelsea, tumpe muda. Akiboronga tutatimua, lakini kwa sasa hivi ana majeruhi wengi sana. Ameichukua timu katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo hana haki yote ya kupewa muda wa kujipanga na kutulia. Naamini mambo yatakaa vizuri. Tukutane game ya Crystal Palace, na akishinda italeta momentum katika timu. Ni mimi Big P, sign out.